Yeah, it's that Z, Subo, no, Shima flow. Yeah. It's that Z.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, na leo hii nakuletea fundisho moja, jinsi ya kuwazuia marafiki wasiingilie mahusiano yenu ya kimapenzi. Sio mbaya kwa marafiki wa karibu au ndugu na jamaa kufahamu kushirikiana nanyi katika mapenzi yenu, kama vile wakati wa sherehe au msiba. Pia sio mbaya kujuliana hali na kutambulisha mambo ya msingi yanayoendelea katika mahusiano yako wewe na mpenzi wako. Hata hivyo, kuna wakati watu wengine wa pembeni, wawe majirani, ndugu, wazazi au marafiki, wanaweza kuwa sumu ya mahusiano yako, hasa pale unapowategemea sana kutoa msaada, maoni au maelekezo katika maisha yako ya mapenzi. Na leo fundisho hili nitakueleza mambo ya msingi unayoweza kufanya ili kupunguza uwezekano wa rafiki, ndugu, jamaa au wazazi kuwa sumu ya mapenzi yako. Kwanza, udhibiti wa taarifa kwa wengine. Kadiri unavyoelezea mahusiano yako kwa watu wengine, ndivyo unavyowapa nafasi watu kutoa maoni na hata kudhani kuwa wana thamani ya kukuelekeza unavyotakiwa kuishi na mwenza wako. Hivyo basi, chukua muda wa kutosha kutafakari na kufanya uchunguzi kuhusu masuala yako ya mahusiano kabla hujaanza kutafuta maoni, ushauri kwa watu wengine. Ni bora ukasoma vitabu na makala mbalimbali na kusikiliza, na hususani zihusuzo tabia na maisha ya mahusiano. Zitafakari vyema ili kuona zinahusiana vipi na unayokumbana nayo katika mahusiano yako. Pili, upekee wa mambo. Tambua kuwa tabia ya mpenzi wako inaweza kuwa ni ya kipekee. Mazingira pia ya tukio linalokufanya utake ushauri au maoni kwa wengine yanaweza kuwa ni ya kipekee. Hivyo ushauri au maoni utakayopokea yanaweza yasikusaidia moja kwa moja katika suluhisho lako. Ukitambua hili, utafanya bidii ya kujenga uwezo binafsi wa kuchambua tatizo unalokumbana nalo katika mahusiano na kutafuta suluhisho kabla ya kutegemea watu wengine. Tatu, jua siku zote mwenye maamuzi ni wewe. Ni kweli kuwa kuna nyakati ni muhimu kupata ushauri kutoka kwa watu wengine, na zaidi sana watu wenye uelewa sahihi na unaowaamini. Hakikisha kuwa unatambua kuwa wewe mwenyewe ndio mwenye kubeba lawama ya maamuzi utakayochukua. Lakini kuwa na subra, usichukue maamuzi ya haraka katika mahusiano, hususan uamuzi wa kuamua kuwashirikisha watu wengine habari ya mambo ya mahusiano na yanayohusu uhusiano wako. Unapofanya uamuzi wa kuwashirikisha wengine kwa haraka, unajinyima nafasi ya kulichunguza jambo kwa ufasaha, hususan madhara yanayoweza kutokea kwa kuwaeleza watu wengine. Au kama ni tatizo, basi kufikiria njia sahihi ambazo ungeweza kuzitumia kupata suluhu ya tatizo. Na kisha fungua njia za mawasiliano kati yenu. Pengine chanzo cha wewe kutaka kuzungumza mambo ya ndani yanayohusu uhusiano wenu kwa watu wengine ni kwa kuwa umekosa nafasi ya kuzungumza kwa ufasaha na mwenzi wako. Tafuta nafasi za kutosha, jengeni mazingira ya kuzungumzia mambo yenu kabla ya kutaka kuwashirikisha watu wengine. Na sita, nenda darasani. Kumbuka, mahusiano yanahitaji sana uelewa mkubwa wa jinsi ya kufanya mawasiliano fasaha, kuelewa hisia za mwenzi wako, kutambua mbinu za kusuluhisha migogoro, na zaidi sana kufanya mipango ya muda mrefu ya mahusiano yenu. Jizoeshe kusoma makala na vitabu mbalimbali vyenye kuboresha ufahamu wa mambo ya msingi kama hayo niliyokueleza. Na mambo ambayo unaweza kuyafanya ni pamoja na kusikiliza ujumbe huu ambao tumeutoa kwa siku ya leo. Na fundisho letu ni juu ya jinsi ya kuwazuia marafiki wasiingilie mahusiano yenu ya kimapenzi. Mtazamaji wa Mwendokasi TV, niandikie hapo chini kuhusiana na somo letu la leo, lakini je, yamewahi kukukuta? Usikose kutuambia. Like, share na subscribe channel yako hii ya Mwendokasi TV. Mimi ni Auspicia Didas.
Mwendo kasi.
Yeah, it's that Z, Subo, no, Shima flow.